Julai 11, 2023, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga aliweza kufanya ziara katika shule ambayo ilijengwa na bilionea wa Kitanzania Saniniu Laizer kwa zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania. Mkuu huyo wa mkoa alifika katika shule hiyo ambapo pia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kujenga madarasa mawili ambayo yatagharimu shilingi milioni 69 za Kitanzania. Pamoja na hayo, mkuu huyo wa mkoa aliweza kumaliza mzozo ambao ulikuwa umejitokeza wa wapi yatajengwa matundu ya choo ya wanafunzi hao, ambapo aliweza kusema busara zaidi zinatakiwa kutumika ili kuweza kuangalia sehemu sahihi ya kujenga choo hicho.
Si ilikuwa lazima pawe pana chemba, si ndio kupeleka kule maji au mlikuwa mnataka kupelekaje maji?
Mheshimiwa ni hivi. Mheshimiwa ni hivi, baada ya kubadilisha eneo, kwa sababu eneo la choo ilikuwa lijengwe kule, lakini baada ya kubadilisha eneo liwe huku kwa ajili ya hii chemba, ndio sasa wakaandikia BQ ambayo haina chemba, kwa sababu tunategemea chemba iliyochimbwa na mheshimiwa bilionea.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Chemba au shimo?
Shimo.
Tutumie shimo lile kule.
Shimo.
Si ndio maana yake? Chemba si ndio hii hapa? Na nyingine itaenda kuunga na pale. Ina maana katikati pale hakuna tena chemba nyingine kwenda kupeleka kule.
Vichemba hivyo vidogo vidogo vipo, isipokuwa shimo sasa
Nafikiri unachotaka kusema ni kwamba lakini zile gharama za kuchimba choo zimeondolewa, kwa zingerudi ili zitumike kwenye nondo zitakazofunika.
Na hii mnayopaua si nafaa nani kumimina
Mlikuwa mnataka kupeleka kwenye nani gani?
Gharama itaongezeka.
Sehemu gani?
Mngepisha hapo aone mheshimiwa.
Mlikuwa mnataka kupeleka wapi?
Shimo pale. Ile shimo pale.
Shimo hili hapa. Ehe. Na sisi ambako tunapo nani ongelea ni wapi? Si ni hapo hapo. Sasa nini shida? Sisi tunaongelea shimo hili hili. Sasa nini shida?
Shida ni kwamba wanachotaka kusema mheshimiwa, gharama BOQ ya choo kizima kwa ujumla ilivyokuwa ilikuwa pamoja na kuchimba hii.
Sawa.
Sasa kwa sababu hili lipo, zile gharama zimeondolewa.
Sawa.
Na kwa sababu zimeondolewa walikuwa naomba zirudi ili zikatumike kuweka slabu ya juu.
Slab na nondo, maana lazima nondo ilale nyingi na hiyo slab itakuwa cement itaongezeka.
Ilalie wapi? Kwa kule?
Kwa kule juu badala ya bati.
Kwa ajili ya kuweka tenki
Kwa ajili ya kuweka tenki, maana itakuwa uzito Tenki la maji itakuwa ina uzito kubwa.
tenki la maji.
Kwa hiyo lazima iwekwe material
Kwa maana hiyo kumbe hapa ni vitu viwili tofauti. Sisi hapa tunaongelea masuala ya uchafu kutoka kule kuja hapa.
Sawa.
Kwanza tumekubaliana uchafu kutoka kule kuja hapa unakuja.
Sawa.
Gharama ile tawa ambayo inakuja kuweka juu tenki pale shilingi ngapi? Nondo ngapi, sementi ngapi, kokoto ngapi?
Ni tupewe fursa na tukae na fundi.
Bosi, ni shilingi ngapi tawa? Ile tawa shilingi ngapi kwa kawaida? Tawa, yes, tawa ya kawaida shilingi ngapi? Bosi mwenye hela yule pale. Yaani mnabishana bishana hapo wakati mtu mwenye nani hela zake yuko pale. Kakaa kimya.
Na nyingine mkuu, kuna jambo moja maana lazima muwe wa kweli. Hivi hiki choo kisingehamishiwa upande huu, kingejengwa upande ule. Si shimo lingechimbwa?
Lingechimbwa.
Shimo si lingechimbwa? Singemimina nani pale juu?
Zege kubwa tu.
Zege la pale. Afu ndio tundu liingie.
Pia kungejengwa.
Kwani hiyo unayemimina pale hailingani na hiyo unayemimina hapo juu?
Wanasema hawana budget.
Anasema hiyo budget baada
anasema kule wangejengaje choo?
Walibadilisha mchoro.
Ingechimbwa na ingemimina.
Walibadilisha mchoro. BOQ nzima ilibadilishwa. Sasa BOQ nzima ikishabadilishwa maana yake sinabadilishwa kila kitu na material, kila kitu kinakuja na ni kingine tofauti. Maana yake ni kwamba walipokwenda kubadilisha ikaja tofauti sasa. Kila kitu kwa kimepunguzwa kwamba hakuna tena nani kitu cha kuweka zege. Kitu ambacho mimi bado sioni kama kuna shida kubwa sana. Ni swala ambalo linahitaji hekima kidogo tu sana. Kidogo.
Sawa kabisa.
Hivi. Au sio? Sasa nyinyi si mpo?
Mwenyekiti wa kijiji yupo, bilionea yupo.
Na mwenyekiti ndio wa kamati. Ah, ni vichwa vyote hivi, kichwa kimoja, kiwili, kitatu, kichwa kinne, bosi yuko hapa. Mnashindwa kuongea mazao kuweka tawa pale.
Ndio hiyo tu.
Kwani msifanye hivyo? Akasema hairuhusiwi kwa sababu hiyo ni mchoro mwingine. Nikamwambia sasa tuongee kwa sababu mheshimiwa anakuja. Akasema hamna shida, ngoja
Hapa mmeshatutia kiu. Jambo dogo sana Jambo dogo sana ili bosi.
Na mhandisi si yupo?
Hebu malizeni bwana.
Wekeni pale, leteni maji, wekeni pale tenki kwa ajili ya kuweka tawa, kwa sababu lazima watoto wapate huduma ya maji. Vio lazima viwe na maji. Lazima viwe vina maji. Au sio?
Sawa mheshimiwa.
Si limeisha hilo?
Limeisha hilo.
Eh.
Na hii wala
Yes, ndio hiyo maana yake, yes.
Kwa
Kwa maana nyingine ni kwamba kwenu nyinyi huu ndio Kuna ni uwepesi zaidi kuliko kuanza kuchimba chimba tena kwengine.
Na chemba wameshapata, kwa hiyo wanaunganisha.
Mna nani elekeza tu kule. Nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana.
Ndio ilikuwa hamna ya serikali kuu.
Ya, kwa sababu ya kutesi ya kubadilisha ramani kidogo, lakini sio lazima kupaua. Kupaua sio Wala hujabadilisha ramani ile ile.
kabisa ramani hapa. Jengo hili hapa haliguswi. Ni wao tu kupeleka kule. Mimi nadhani hicho wao wenyewe tu walihitajika tu kutumia hekima. Yaani hapo hamna hata ruhusa.
Kubwa ni kuhakikisha msingi ule kwenye kona zile nne. Kwamba ile pila unazoziweka ziweze kustahimili ile slabu ya juu.
Bosi, tunakuja tunaingia hivi. Huu hapa ni mlango wa kuingia kwenye choo. Hapa hivi. Tunaingia hapa. Kwa tukiingia hapa sehemu ya kwanza disable. Tunategemea tuwakute hapa. Yuko wapi yule bosi? Yuko wapi? Ndivyo hivi.
Hii hapa ramani.
Patakuwa hivi.
Itakuwa sawa na hii.
Hapa kile cha mbele ni rampu ya kupandia.
Rampu hii hapa. Tunapanda hivi disable hawa hapa. Ehe, chumba kiko wapi? Cha kwanza kiko wapi?
Kuna korido hii hapo ni.
Hii inapandia.
Hii hapa inapandia huko. Tunakuja tunaingilia hapa. Kwa disable hawa hapa.
Sawa.
Hapa pamefungwa kabisa. Hapa si pamefungwa.
Huku tu umefungwa.
Umefunga moja kwa moja.
Ili visingiliani ya.
Sasa kule
Kule hawajafunga. Wameacha hapa wazi. Na maana huyu hapa mlemavu akija huyu. Ona. Unaona huyu hapa mlemavu huyu akija ana nani pandia hapa. Kama na kitoli chake anapanda anaingia hapa chooni kwake. Lakini wanaoingia kwenye vyoo viku wote wanaingilia mlango huu mmoja. Wanaingia hivi wanakuja. Hapa panakuwa pana sehemu kwa ajili ya kiume. Alafu hivi huku ni vya kawaida, vya kawaida. Hiki hapa. Unakiona hiki hapa. Hiki hapa cha mwisho hichi wamekitengeneza kwa ajili ya watoto wa kike wanaokua. Hiki hapa.
Sasa kwa upande wa wanaume, kwa upande wa kike.
Kikiwa kama choo cha kike. Sasa sijui nyinyi
Tunayofuata ni hii.
Mnafuata hii.
Sawa.
Jamani, mwenye hii iko wapi?
Yuko.
Ramani.
Bilionea Saniniu Laizer ni Mtanzania ambaye alipata madini ya Tanzanite yenye thamani tofauti tofauti katika wilaya ya Simanjiro Mirerani mkoani Manyara, ambapo ujenzi wa shule hiyo ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii kufuatia kile ambacho alichokipata. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.